Kinaumiza nafsi yako. Yenda unateseka, yenda unalia. Lakini mpendwa, sikiliza, kabla hujajiua, kabla hujakata tamaa, hebu pata taarifa ya mwenzako. Ukatuma mama githeri.
Kulikuwa na mvua ilikuwa inanyesha, kulikuwa na manyunyu.
Aha.
Akatuma huyo kijana wangu mkubwa akamwambia enda kwa kibanda ulete githeri. Ilikuwa saa 2:30. Kijana akazunguka akuja akasema hakuna githeri. Lakini bado mimi na insist hakuna githeri aje. Siuende pande ile nyingine ya juu sababu mimi najua githeri haiwezi kuwa imeisha sasa ni mapema.
Yaani unataka sana hii githeri ikuje kwa sababu uko na lengo.
Nataka githeri ikuje.
Unataka githeri ikuje.
Hata ukiuliza bibi yangu nilikuwa na insist sana githeri, lakini hajui nilikuwa na insist kwa nini.
Aha.
Akaniambia acha mimi nitanunulia mkate, watakula mkate walale, kesho tajipanga.
Aha.
Akanunua mkate. Kwanza kama alinunua mkate bado sikusikia mzuri. Akaleta mkate, wakakula hiyo mkate wakalala.
Wakakula mkate wakalala. Lakini ukalala usiku una machungu. Kwa nini sumu haijapatikana?
Mimi nilikuwa nataka ninunue hiyo githeri.
Ndio weke ndani sumu.
Niweke ndani sumu.
Twende.
The following day ndo nikaamuka, ambaye ni jana, kuamkia jana. Nikaenda KPA. Sababu niliona hiyo, hata nilikuwa nimesema sitarudi kwa nyumba, isipokuwa ni venye nilikuja hapo akanipatia moyo nirudi. Mimi sikuwa nirudi kwa nyumba. Kwenda KPA, juu nitoka kwa nyumba kitu kama saa 10:30, na sio kazi naenda, nitoka tu kwa nyumba saa 10:30 asubuhi. Nikafika hapo KPA, hapo SGR, hapo mahali kuna hiyo containers. Nikasimama mahali kwa ukuta. Nikasema kabla nikunywe hii sumu, acha niambie Mungu anilelea watoto wabaki wakiwa salama. Wakati nimesimama hapo, Masai mwingine akatokea hapo akaniambia unafanya nini hapo? Unataka kuiba hapo? Nikamwambia hapana, mimi sitaki kuiba. Akaniambia watu wasimamangi hapo, toka hapo kwa hiyo ukuta. Akaita Masai mwingine wako Masai wa pili, unafanya nini hapa hii masaa? Nikamwambia hapana, nimekuja hapa natafuta kazi. Akaniambia kazi za hii kampuni gani imefunguliwa saa hii kazi? Ikabidi nitoke sababu walikuwa wakali. Kutoka nikafika Donholm. Mimi ndio nikaanza kuteremka na hiyo barabara ya Donholm. Jana nilikuwa niko karibu nigongwe na pikipiki. Hiyo jana nilikuja hivi. Nilikuwa barabara na sijui kama nilikuwa barabara. Ndio kufika hapa Nyambavila. Nikakumbuka hii kanisa naionanga kwa nini? Kwa TV. Mimi nikaingia tu nikakuja mapema sana, nikauliza kama mchungaji anaingia. Nipata na huyo madamu akaniambia mchungaji, lakini kuna mwenye atakuwa lakini masaa yake ya kufika bado hajafika. Akanipatia kiti nikakaa pale nikakungoja mpaka masaa ulifika. Nilifika mapema.
Huyu ndugu alifika, tukikaa tu naye kwa kiti pap. Nikamuuliza, ndugu, mbona unataka kujiua? Ananiambia ni shida ya familia, nina shida ya familia, watoto wana shida. Nikamwambia, ndugu, ienda ikawa umezoea kupiga watu chenga, lakini nakuuliza mbona unataka kujiua? Na kile kifaa unataka kujiua nacho kiko area na wewe. Akanyamaza. Tuna kutukuza Bwana, tuna kutukuza. Kama ningemuuliza kitu kingine angeniambia pasa, jambo ambalo umeniuliza halipo. Lakini kwa sababu macho ya Mungu yanaona mbali, akaniambia pasta, nina sumu. Hii ni yako.
Ni yangu.
Ulikuwa umepanga kufanya nini nayo?
Kutumia.
Kutumia. Kwa nani na nani?
Watoto na mimi.
Ulitaka kutumia hii kwa watoto na wewe?
Ndio.
Mende, watoto wanageuzwa kuwa mende. Mtazamaji uko pale nyumbani, unaweza kuwa pia na wewe una shida ambayo inakuandama na imekuwa nzito kwako. Jambo ambalo tunaweza tukakwambia ni kwamba usikate tamaa, usivunjike moyo. Kabla hujafanya huo uamuzi mbaya, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akafikia hilo tatizo akalizungumzia, kwa sababu kifo cha watu wengi Hakijafanyika kwa sababu wametaka kufa. Ni roho, spirit ya kifo ikishatumwa, ile roho itaanza kucontrol, inaanza kukuambia fanya hivi, inakuhubiria. Mtu wako wa ndani anapewa mandate ya kufanya kile kitu ambacho kinafanyika. Kuna watu wako kwa ndoa, ndoa yao imevunjika si kwa sababu walitaka ndoa ivunjike. Kuna watu wamekatana katika ndoa, wamepigana, wameharibiana maisha, si kwa sababu walitaka waharibiane maisha, lakini kwa sababu shetani aliingia akawakamata akili zao, akakamata mawazo yao. Basi wale watu wakaanza kuwa controlled na ulimwengu wa shetani. Basi unaweza ukawa uko pale umeteseka, umeumia, tutakwambia tafuta kanisa ambalo unaweza ukafanyiwa ukombozi, maisha yako yakafunguliwa. Huyu kama hangepata nafasi ya kuja kanisani na kupatana na mchungaji, basi hii angemeza. Unasikia anasema alitafuta githeri aekee watoto kwa chakula wakule, badala wakule kachumbari na chakula mzuri, yeye anapanga vile atavyokuwa. Lakini kuanzia leo watoto wake hawatakufa, na yeye mwenyewe hatakufa, na familia nzima haitakufa, na mambo itakuwa mazuri. Akitoka hapa nilimwambia nenda nyumbani, watoto wako hawatakufa, nawe mwenyewe hautakufa. Mimi nikabaki na sumu, yeye akaenda na uzima, na ndio huyu ni mzima na watoto ni wazima. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Kuanzia jana, how do you feel? Unasikia pia kama unaweza tumia hii sumu? Kuanzia jana wakati tumeomba, unasikia kama bado roho ya sumu iko? Naweza nikakupatia ukakunywa saa hii.
Saa hii siwezi kunywa saa hii.
Saa hii hauwezi kunywa saa hii. Mungu wa mbinguni akubariki. Leo nitakuombea na sumu tumeimaliza. Ndani ya kipindi cha siku 7 utapata kazi ya kutunza watoto wako. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Simama hapo. Usife moyo, maana maisha yako hayajamalizika. Baba, kwa jina la Yesu, naondoa roho zote za uharibifu, roho ya kukunywa sumu na kifo na kugandamizwa na wachawi na waganga. Hiyo roho nimeiondoa ndani yako. Roho ya kifo, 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 roho ya kifo, roho ya mauti, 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 roho ya kuua, kuua. Chukua mizigo, mizigo, chukua mizigo, enda kuzimu, enda kabisa, enda kabisa, enda kabisa, enda kabisa. Roho ya kifo, toka kwake, toka, kimbia kuzimu. 1 2. Kuanzia leo nimepanda anga nzuri kwenye anga yako, uende ufunguliwe na uwe na amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Amka. Kuanzia leo ndani ya kipindi cha siku 7 nimetangaza uende upate kazi itakayokusaidia kwa jina la Yesu, amen.